Kwa hiyo walichozungumzia kilikuwa ni swala zuri la maendeleo. Na licha ya hivyo, tukumbuke katika maisha kwamba kuna kuathirika, labda kuugua, mtu akapata matatizo. Kwa hiyo inatokea ni kama changamoto, na yeye mwenyewe binafsi kwa wakati huo anakuwa hajimudu labda kiuwezo. Kwa hiyo inakuwa kwa kuwa hana support, itabidi apate shida sana. Lakini kama mtu atakuwa na support ya wenzake, aidha kwa kuwa tumejipanga kama watu ambao tuko katika umoja, basi ni rahisi kumpa mtu ule msaada. Kwa hiyo tumeona kwamba ni swala zuri sisi mabondia wakongwe kuwa na umoja.
Katika upande mwingine, Joseph Marwa hakusita kuwatupia lawama viongozi wa ngumi za ridhaa kutokana na ukweli kwamba mchezo kwa sasa umedorora.
Tatizo mara nyingi ni kutokana na uongozi. Tukipata viongozi ambao ni wazuri wa kuweza kuongoza mchezo huu, ni dhahiri kwamba tutakuwa na mabondia wazuri. Kwa sababu michezo yote tunasema kitu cha msingi ni kwamba mtu awe na nidhamu. Sasa unakuta mara nyingi vijana wa sasa, kizazi kipya, ni kwamba tangu wakiwa katika familia zao unakuta baba mama ni watu ambao wote wanahangaika kutafuta. Sasa kitu kama hicho kinachangia yale malezi, mtoto kutokuwa na nidhamu. Lakini sasa kama malezi yatakuwa mazuri, na pia michezo hii pia tunaicheza labda football, mbio, riadha tuseme, alafu pengine boxing ikawepo mashuleni, basi ni dhahiri kwamba kutokana na nidhamu ambayo ametokea nayo nyumbani kwao mpaka kwenda shule, na pia kupata walimu ambao ni wazuri wa kuja kumwelekeza baadaye, basi tutapata cream ambayo ni nzuri kwa ajili ya taifa letu.
Marwa ambaye amecheza mechi zaidi ya 100 katika ngumi za ridhaa na baadaye ngumi za kulipwa akitumia mtindo wa Southpaw, anasema kwa kile kidogo alichokipata aliweza kujipanga na kuwekeza sehemu mbalimbali.
Maendeleo yangu si mabaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mtu ambaye nilikuwa na vision ya kuona mbali kwamba nifanye nini sawa kwa ajili ya maslahi ya baadaye, tofauti na wenzangu wachache ambao labda pengine siwezi kuwasema kwa sababu mimi nazungumza binafsi kwa binafsi wangu kwamba okay, niliweza kujipanga kidogo kiakiba, okay, na pia kujitayarishia makao yangu mazuri. Kwa hiyo shaka kwa wastani hakuna.
Joseph Marwa kwa kuwa alitamba katika masumbwi, lakini hakutaka kamwe familia yake icheze masumbwi na yeye kuwekeza katika elimu zaidi.
Mtu anapoenda shule anapata knowledge ya namna ya kuishi. Kwa hiyo hata akitoka kule shule, labda pengine yeye mwenyewe ataamua, baba, mimi nataka niwe na talent hii. Na kwa sababu michezo ipo mashuleni, basi ni rahisi yeye mwenyewe kuchagua kwamba atacheza mchezo gani. Ya, iwapo kama ataamua kucheza boxing it's okay. Lakini nashukuru wapo watoto wa mdogo wangu, marehemu mdogo wangu Pasco Marwa, naye alikuwa bondia. Walipenda mchezo huo, basi walikuja kwangu wakaniambia, baba, tunaomba at least tucheze mchezo. Nashukuru wapo wanapiga ngumi vizuri, wengine wako JKT sawa, wengine wako Ngome huko wanapiga ngumi vizuri.
Mtazamaji, wahenga walisema dawa ya moto ni moto. Bondia Joseph Marwa anasema katika kipindi cha kucheza ngumi za ridhaa, bondia aliyempa tabu alikuwa ni Andrew George maarufu kama Chaga Boy.
Bondia aliyewahi kunisumbua ni mmoja tu, Andrew George.
Kipindi hicho miaka ya 90, ukizungumzia masumbwi ya ridhaa, upinzani ulikuwa ni mkali katika taasisi za serikali, ambapo uhamiaji na magereza. Andrew George kutoka uhamiaji, wakati Joseph Marwa akitokea magereza. Sasa baada ya Andrew George kumchakaza Joseph Marwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, alichonga sana, na baadaye Marwa kuona kumbe wewe unachonga sana, basi akaamua kunyamazisha kwa kumtwanga katika pambano lililofuata.
Marwa ni kakaangu mkubwa, nimemkuta kwenye timu ya taifa, amenikaribisha. Bali kwamba alikuwa ni mpinzani wangu, lakini amenilea mwenyewe. Na Marwa na mimi wote ni mkono wa kushoto. Wote tumekutana ma left. Kwa hiyo Marwa nadhani katika timu ya taifa tulikuwa tuko watatu wanne, ilikuwa mimi, alikuwa mzee Marwa hapa, alikuwa Makoi Sangura pamoja na nani na huyu bondia mmoja ambaye nataka nimkumbuke kidogo, marehemu Yomba Yomba, pamoja na Mbwana Matumla. Hao wote si nilikuwa ni Southpaw.
Kabla sijamaliza simulizi hii fupi ya kwake Joseph Marwa, hebu hapa tuelezee kitaalamu hii Southpaw ni nini?
Southpaw unatanguliza mguu wa kulia mbele na mguu wa kushoto nyuma, na hard punch yako inakuwa ni mkono wa kushoto.
Kwa hiyo position yako ilikuwa ni
Kwa hiyo position yangu ni kudanganya na mkono wa kulia, na impact nakuja kumalizia na mkono wa kushoto, either by right kwa kustretch mkono wa kushoto, either kwa kupiga uppercut mkono wa kushoto, either kwa kupiga hook kwa mkono wa kushoto.
Waswahili husema wakati ni ukuta, na mibasi natia nanga hapo. Mpaka tena siku nyingine kwa simulizi nyingine murwa kama hii.